Basi ninaomba uliyeko hapa uwe tayari kupokea. Haleluya. Mungu siku zote huwa anafanya kazi kwa neno. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, Biblia inasema hapakufanyika chochote kilichofanyika isipokuwa kwa neno la Mungu. Na Mungu husema kwa kutumia manabii na watumishi wake. Shalom. Kwa hivyo kila muujiza ambao utaupokea hapa leo utatokana na kile ambacho utaambiwa kuhusu huo muujiza. Mwanamke aliyetokwa na damu alisema moyoni, nikigusa pindo la Yesu nitapona. Halafu alipogusa akapona. Nataka kila mmoja wetu aseme moyoni, sema moyoni mwako kwamba lolote ambalo nabii ataniambia nitalipokea, na utaona muujiza wako. Nitakuonyesha jambo hili ambalo ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Wakati mbingu na nchi zinaumbwa, Biblia inasema Mungu alisema ikawa. Alisema iwe nuru, ikawa nuru. Nuru itengane na giza, ikawa. Milima iwepo, ikawepo. Anga liwepo, ikaweko. Mbingu ziweko, zikaweko. Kila alichosema ndicho kilichotokea. Kama unaumwa, nitakaposema uwe mzima, utakuwa mzima saa hiyo hiyo, kwa sababu Mungu ameweka neno kwenye kinywa changu kwa ajili yako. Nitakuonyesha jambo hili tena. Tuanzie kule mwanzoni kabisa ambako tulianza kuona miujiza mingi zaidi baada ya wana wa Israeli kuwa kwenye mikono ya Wamisri miaka zaidi ya 400. Mungu anataka kuleta ukombozi. Alimwambia Musa, mkono wangu ni hodari, na kwa mkono wangu ulio hodari nitawatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao. Ilifanyika miujiza mingi pale Misri, lakini yote ilifanywa kama alivyosema. Mungu alimwambia Musa, lile neno Musa alilolipokea ndio lilifanya miujiza. Kila muujiza unaouona kwenye kitabu kile cha Kutoka ambao Mungu aliufanya mbele ya wana wa Israeli na mbele ya Farao na mbele ya dunia, miujiza yote ile ilitanguliwa na neno Bwana asema hivi. Watu wengi huwa wanahitaji miujiza ya kiungu, lakini hawajui kanuni ya miujiza hiyo inatokeaje. Asili yake ni Mungu. Mungu anampa neno nabii, nabii anakuambia. Kila anachokuambia ni neno la Mungu, na hilo neno ndio linalofanya kitu unachokitarajia. Hafanyi nabii kwa mikono yake, linafanya neno lililopo kwenye kinywa cha nabii. Kwa hiyo kwa Mungu kusema ndio kufanya.
Sasa ukiambiwa neno juu ya hali yako, amini limefanyika, sio litafanyika. Likisha tamkwa neno juu ya hali yoyote kwenye maisha yako, amini limekwisha kutendeka, kwa sababu neno ni roho, haliji kabla ya ukamilifu. Okay, ngoja nikuonyeshe. Mungu huwa ana tabia ya kutatua kwanza changamoto yako kiroho. Akishakamilisha utatuzi wake, analituma neno kuthibitisha au kudhihirisha kilichofanyika tayari katika ulimwengu wa roho. Haanzii pale ambapo unaombewa. Akimruhusu mtumishi kuja mbele yako kwa ajili ya hali yako na changamoto yako, maana yake tayari katika ulimwengu wa roho lile tatizo liko solved. Mungu ameshalitatua. Ndio maana alimwambia Daudi, usiogope, nenda, kwa sababu nimekwisha kuwatia maadui zako mikononi mwako. Usipite mbele hapo mwanangu. Haleluya. Nimekwisha kuwatia maadui zako mikononi nini? Mikononi mwako. Sasa Daudi hajaenda bado vitani, lakini kumbe maadui zake tayari wako mikononi mwake. Mungu hakutumi vitani kabla hajamaliza vita. Huwa anashinda vita kwanza, ndo anakutuma uende. Kitabu cha Marko 11 Biblia inasema, nanyi msimamapo katika kusali, aminini ya kwamba hayo muyasemayo yametukia, sio yatatukia. Marko 11, yamekwisha kutukia, sio yatatukia. Sasa nitakapokuwa nasimama hapa leo kuleta furaha yako, usidhani kwamba Mungu atakuwa yuko pale ananisikiliza niombe nini ndo afanye nini. Ameshajua kitakachofanyika, ameshafanya muujiza wako tayari, amenituma mimi kuthibitisha huo muujiza wako. Amini kwamba halipo tatizo linaloweza kutokea kwenye maisha yako kabla halijatatuliwa. Mungu huwa haruhusu matatizo yatokee kwa watu wake ambayo hayana uvumbuzi. Kwa hiyo kama kuna tatizo limekwisha kutokea tayari kwenye maisha yako, maana yake lilitatuliwa kabla halijatokea. Ndio maana Mungu amemtuma nabii kuthibitisha kwamba Mungu ana uwezo wa kutatua tatizo lako. Nasema hivi kwa sababu imeandikwa, hakuna jaribu linalokuja linalopita uwezo wako. Ni Biblia imeandika. Lakini vile vile anasema kila jaribu linalotokea kwako lina mlango wake wa kutokea. Na Bwana Yesu alishasema yote yanawezekana kwake aaminie, na hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mungu alishamwambia Musa wakati Musa anatishwa na ukubwa na uwezo wa Farao. Mungu alimwambia Musa, usiogope, nitawatoa watu hawa utumwani na kuwapandisha kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Na kama Farao atakataa, mkono wangu ulio hodari utafanya miujiza yote mpaka Farao akubali. Kwa hivyo ukubwa wa Farao Haukuwa tishio kwa Mungu. Mungu alishaupima ukubwa wa Farao na akaiona nguvu ya Farao, akampa Musa uwezo wa kutatua matatizo yote ya kifarao. Hakuna uchawi uliowahi kuja kwenye maisha yako ambao utalizidi neno nitakalokuambia leo. Lazima utakuwa huru. Sasa unachotakiwa kuweka moyoni mwako ni kuamini kwamba wewe uko huru. Basi. Mtu yeyote akikuuliza kwa nini unaamini utakuwa huru, mwambie kwamba naamini nitakuwa huru kwa sababu Mungu ameniweka huru. Asingeniweka huru, asingelituma neno. Sababu ngoja nikuonyeshe. Daudi anasema, Bwana ni ngome ya wokovu wangu, nimwogope nani? Wanadamu waliponikaribia ili wanile nyama yangu, walianguka kwa ajili yangu. Anasema hata kama itatokea vita sitaogopa. Na anazungumza jambo kubwa, anasema hata kama nikisikia habari za vita moyo wangu hautaogopa, na ikitokea hata hapo vitani nitatumaini. Kwa hivyo Daudi kwa nini anaamini hivyo? Kwa sababu anamjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mtu anayemjua Mungu ana amani. Ndio maana akina Mariam na Martha walipomwambia Bwana Yesu kwamba Lazaro amekufa, Bwana Yesu aliwaambia hajafa, amelala. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafahamu kifo cha Lazaro sio mauti. Alijua kwa nini Lazaro amekufa na alijua kwamba atafufuka. Watu wanaweza wakajua wewe umefilisika, lakini wewe unajua nini kuhusu hali yako? Watu wanaweza kujua wewe umeachwa, lakini wewe unajua nini kuhusu ndoa yako? Watu wanaweza kujua wewe ni mgonjwa sana, hautapona. Wewe unajua nini? Ayubu mwili wake wote uliliwa na majipu na watu wakamdhihaki hadi mke wake. Lakini Ayubu alisema, najua mtetezi wangu yu hai, hata pasipo huu mwili nitamuona Bwana. Alikuwa anajiona kwa ndani kwamba ana uzima ndani yake. Unajua nini kuhusu hali yako? Iambie hiyo hali yako kwamba haitadumu. Waambie huo umaskini kwamba hautaendelea. Waambie hao wanaokucheka kwamba watakuheshimu siku moja, kwa sababu unaijua hali yako. Sijasikia bado makofi. Piga kelele, sema amen. Nataka nikwambie hali yako. Ile biashara iliyokufa haijafa, itainuka tena. Ndivyo ninavyojua. Ile ndoa iliyoharibika haijaharibika, itajengwa tena. Ndivyo ninavyojua. Mimi najua kwa sababu Mungu amenituma kukuambia kwamba hautakufa, utaishi. Kwa hiyo wanangu katika Bwana, nishike sana hili neno ambalo nakwambia leo, kwa sababu ndilo litakalofanya mabadiliko kwenye maisha yako. Neno la Mungu. Wakati ambapo ndugu zake wa Daudi walidhani Daudi ni kijana asiye na heshima, Mungu alikuwa anafahamu Daudi ni mfalme. Bahati mbaya Daudi alikuwa hajui jambo hili kumuhusu. Lakini Nabii Samuel alipoingia kwenye nyumba ya Yese, alimwambia Yese, kuna mfalme katika nyumba yako humjui. Yese alijaribu kuwaleta wale anaowadhania yeye, Samueli alisema hapana, yupo kijana mmoja tu mdogo, mleteni hapa, hatutaketi mpaka atakapokuja. Wakamleta Daudi, na Daudi alipoonekana machoni pa Samueli, Bwana akamwambia Samueli, ni huyu, mtie mafuta. Sema ni roho. Lina uwezo wa kutambua hali yako, na linapokuja kwako haliji kwako kabla ya kujua hali yako. Sikilizeni waonyeshe. Mungu haji kwako, Mungu anakutokea, anajidhihirisha. Watu wengi wanaamini Mungu yuko mbali, kwa hiyo atakuja. Mungu yuko na wewe popote ulipo. Anachokifanya ni kitu kimoja tu, anajidhihirisha. Kwa lugha rahisi, anajifunua kwako. Kwa sio kwamba hakujui, na halipo tatizo ambalo linaweza kutokea kwenye maisha yako ambalo kwa Mungu halijulikani. Manabii, mnanielewa? Mungu huwa haruhusu tatizo litokee kabla hajalitatua. Kwa mtu yeyote akija kwako ana tatizo kubwa, likimpata, elewa kwamba limetatuliwa, ndio maana limempata. Kazi yako wewe ni kudhihirisha nguvu ya utatuzi wa hilo tatizo. Okay, hamjanielewa. Wangapi wanajua Lazaro alifariki dunia? Kwanza aliugua, alafu akafa. Bwana Yesu alipofika, wanamwambia Lazaro amekufa, ameoza, ananuka. Yeye alisema hajafa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti, na alijua kifo cha Lazaro kimetokea kwa sababu Mungu ameandaa ufufuo wa Lazaro kwa utukufu wake. Na narudia kusema nilichosema mwanzo kwamba tatizo, Biblia inasema hakuna jaribu linaloweza kuwapata linalozidi uwezo wenu wa kulishinda. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu tatizo ambalo huna uwezo wa kulitatua. Huwa ana utaratibu wa kuyatatua, ndo anayaruhusu. Sisi kazi yetu ni kuthibitisha uwezo wake. Mungu aponye wagonjwa kwa sababu sisi tunawaombea. Anakuwa amewaponya kabla hawajaugua, ila sisi ametutuma kudhihirisha ukuu wake ili dunia imwamini. Sasa unapopata changamoto kubwa yoyote kwenye maisha yako, kama wewe ni mwana wa Mungu, ukishagundua tatizo limetokea, kwanza mshukuru Mungu kwamba okay, limetokea hili kwa sababu Mungu amesha litatua. Ukishaweka moyo wako kwenye hiyo position, kwenye huo mtazamo, Mungu atafunua njia za kulitatua. Zinafichwa njia tunapoogopa. Mungu hajawahi kufanya kazi na watu wasioamini. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tuko sawa au hatuko sawa? Sasa imani ni kuamini, ni kuwa na hakika.
Ukiogopa, shetani huwa anakaa nyuma ya hofu yako, na ukiogopa unaanguka. Ndio sababu kwenye Biblia yako maneno 365 yanayosema usiogope, usiogope, usiogope. Na mwaka mzima una siku 365. Kwa hiyo kila siku unapoamka asubuhi kuna neno Mungu amekuwekea, usiogope. Mwaka mzima. Hofu ni dhambi. Ndio sababu Biblia inasema nasi hatukupokea roho ya hofu, bali tulipokea roho ya hekima na ujasiri. Hekima ni ufahamu. Watu wanasema nini kuhusu maisha yako? Yasikutishe wanaozungumza. Wewe unajionaje? Hivi mtu akikwambia kichwa kama ng'ombe, au akakwambia akakutukana tu, we ng'ombe kabisa, kabla hujachukia, chukua kioo jiangalie. Ukiona huna mapembe, ujue yule mtu ni mwenda wazimu. Kwa sababu dunia isije ikatuletea taarifa zake tukaanza kuzitumikia, baada ya sisi kuipa dunia taarifa zetu. Sisi ndo tunatakiwa kuambia watu kuhusu tunachokifahamu, sio wao watuambie sisi. Kuhusu huduma hii ya Nuru ya Watu, kwa nini watu wanapiga magoti mbele ya kiongozi wao? Unatakiwa wewe ndio utoe maelezo, sio watu wakwambie mnapiga nini magoti. Toa maelezo wewe, sababu wewe umpigii magoti mtu, unampigia magoti Mungu aliye ndani ya huyo mtu. Seriously, I want to tell you. Na niwaambie kitu hichi muhimu sana. Dunia isiwalishe matango mwitu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mnapaswa kuangaza mahali penye giza. Sasa leo ninalo neno la kusema na wewe. Nitakwambia kitu. Hicho nitachokuambia kitatokea saa hiyo hiyo unapokisikia. Listen. Ukiona mtu ni tajiri, ana utajiri, tafsiri yake ni hii kwamba huo utajiri umetoka ndani yake, hajaupata nje, umetoka ndani yake. Tajiri ndiye anayepata utajiri, maskini ndiye anayepata umaskini. Kwa hiyo lazima uwe maskini kwanza ndo upate umaskini, na ni lazima uwe tajiri kwanza ndo upate utajiri. Maanake utajiri na tajiri ni vitu viwili tofauti. Tajiri ni wewe, utajiri ni vile vilivyomfuata tajiri. Utajiri ni vile ulivyo navyo. Okay, one question. Chukua mbao, halafu chukua sumaku. Chuma kitanasa kwenye sumaku kwa sababu ya asili ya sumaku. Mbao haiwezi kunasa, sio asili ya chuma. Kwa hiyo utajiri utakuja kwako kwa sababu wewe ni tajiri. Na kwa nini wengi wako hapa ni wana wa Mungu na sio matajiri? Tatizo ni moja tu, hawajui kama wao ni matajiri. Hawajui kama wao ni matajiri, kwa sababu usipojitambua Mungu hawezi kukupa. Ukijitambua ndio Mungu anafunua njia.
Mungu anafunua njia kwa mtu anayejijua yeye ni nani. Ndio maana Daudi alikuwa hajijui kama ni mfalme, na alikuwa ni mfalme asiye na ufalme. So maandiko yanasema kwamba Mungu alimwambia Samueli, Bwana amekwisha kumtia mafuta Daudi kuwa mfalme, lakini jamaa yuko msituni, ni mfalme ambaye hana ufalme. Nabii alikuja kudhihirisha ufalme uliomo ndani ya Daudi. Alikuja kumpa mfalme ufalme. Sasa mimi leo niko hapa wanangu kwa ajili ya kuwapa utajiri matajiri, kuleta uponyaji ndani yako, mtu ambaye umekwisha kupona kwa imani. Yaani Mungu ameshasema already wewe umepewa kibali cha kupona. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 anasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini na manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo ukimwamini Mungu unahalalishwa kufanikiwa, lakini haufanikiwi mpaka aje nabii akuonyeshe jinsi utakavyofanikiwa. Mungu anakupa tu haki ya kufanikiwa, nabii anakufanikisha. Halo? Ndio maana Mungu alipoyaona maumivu ya wana wa Israeli na mateso yao hakuwakomboa, alimtafuta nabii akamwambia, nimesikia kilio chao, nimeyaona na maumivu yao, nenda kawaokoe. Nabii akaja kuwaokoa. Watu wanasema sana kuhusu wewe, wanasema kwamba wewe ni maskini, wewe ni mbaya, wewe ni mgonjwa, wewe huna lolote, wewe unahangaika. Nimekuja kukuambia kwamba hivyo wanavyosema juu yako sivyo ulivyo. Pokea upako wako kawaonyeshe. Kwani wewe unajionaje? Wewe unajionaje mwenyewe nafsini mwako? Naomba malofa wainue mikono juu. Maskini. Hebu simameni. Na nyinyi ni maskini? Maskini wasimame. Okay. Haya. Moyoni mnajionaje? Mnatamani kuwa maskini? Hampendi kuwa maskini? Basi nyie sio maskini. So maskini hajawahi tamani utajiri. Kama mnatamani, nyinyi sio maskini. Ninyi ni matajiri ambao hamna utajiri. Leo nitawapa utajiri katika jina la Yesu. Okay, kae. Au hamjanielewa ninachosema. Kila kitu kwenye dunia hii kina asili yake. Ndio maana mwanamke wa Kiafrika akizaa na mzungu, mtoto anakuwa na rangi ya kizungu, si ndio jamani? Kwa sababu kuna asili. Na sisi ni wana wa Mungu, tumezaliwa kwa neno. Lazima asili yetu iwe ni Mungu. Ukiona huna pesa, Na unachukia kutokuwa na pesa, maana yake wewe ni tajiri ambaye hana pesa. Ukija kwenye madhabahu, kazi ya madhabahu ni moja, ni kukupa baraka ya kupata unachotamani kuwa nacho. Maji yanafuata mkondo na pesa haiendi kwa mtu ambaye hana damu ya utajiri. Ndio maana tunapookoka tunakombolewa kutoka kwenye damu za ukoo za umaskini, tunaingia kwenye familia ya kiroho ambapo upako ulioko kwenye madhabahu ndio unaoleta maisha yako. Biblia inasema alivyo kuhani ndivyo walivyo watu wake. Kwa hiyo kama hii madhabahu inatabiri utajiri, basi utajiri utakufuata. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuambatana na hiyo madhabahu. Full stop. Mnaelewa ninachosema? Kwa hiyo hata kama wewe unaumwa, ukiambatana na nabii magonjwa yanaondoka, kwa sababu nabii ana safari ya utumishi wake na watu ambao wanatakiwa wawe sio wagonjwa. Kwa hiyo Mungu analipa gharama ya kuponya wagonjwa. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, nitayatoa magonjwa yaliyo juu ya wana wa Israeli na kuyapeleka juu ya maadui zao. Kwa kama uko humu ndani na unaumwa leo, hautaliona lango la hekalu kutoka pale kabla hujapona. Lazima upone. Na utaponaje? Mimi nitakwambia tu pona basi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekwisha kukuponya kabla hujaombewa uponyaji. Ndio sababu Marko 11 anasema aminini ya kwamba hayo muyasemayo yametukia, sio yatatukia, yametukia. Mungu ana uwezo wa kuponya, isipokuwa sisi hatuko tayari kupona, ndio sababu hatuponi. Kama umenielewa, andaa moyo wako na useme moyoni, Baba atakaposema neno nitapokea, na ni kweli itakuwa kama nilivyosema. Naamani aliambiwa kajichovye akapona. Mama aliyekuwa amepooza, Biblia inasema Yesu alimwambia jitwike godoro lako uende, akajitwika akaenda. Lazaro aliambiwa fufuka toka nje, akafufuka. Kiwete aliambiwa tembea, akatembea. Na wewe nitakwambia kitu kitatokea. Mungu huwa haruhusu tatizo ambalo hajalitatua kwanza. Na hii nataka nirudie ili manabii mnielewe. Mungu haruhusu shida, haruhusu tatizo litokee kabla hajalitatua. Analitatua kwanza ndo analililisi. Na huku duniani ameweka watatuzi. Ndio maana ukisoma Isaya 54 anasema hivi, nimemuumba mtu ambaye hutengeneza, huyo muhunzi hutengeneza silaha kwa makaa ya moto, nami nimemuumba muharibu atakayeharibu hiyo silaha. Kwa hiyo Mungu huwa haruhusu isitengenezwe silaha kabla hajaandaa mtu wa kuiharibu ile silaha. Kwa hivyo ndio maana Mungu aliumba wachawi, alafu akaumba manabii, alafu akaruhusu wachawi, alafu manabii tunawadhibiti ili Mungu atukuzwe. Tunadhibiti waganga, tunadhibiti wachawi, Kwa sababu gani? Mungu atukuzwe. Kila eneo uelewe kuna giza na nuru, na nuru inalishinda giza. Kwa hiyo kama kuna tatizo limetokea linakutisha, tatizo ni wewe, lenyewe limeisha. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Unakumbuka siku ile Daudi anamuona Goliath kwa mara ya kwanza? Daudi ni kijana mdogo sana. Daudi alikuwa hajawahi pigana vita na watu, sababu maisha yake yalikuwa msituni, amepambana na dubu na nini na nini. Mashujaa wote wa vita wa Israeli wanamwogopa Goliath. Biblia inasema alikuwa akijitokeza kwenye kilima, akapiga tu nduru, akapiga sauti. Walikuwa wanaijua vizuri sauti yake. Wakishagundua ni Goliath, mashujaa wa vita wanayeyuka mioyo. Biblia inasema wakiyeyuka walikuwa hawana tofauti na wanawake na watoto. Mwai kuona ukiona mama mume wako kaona nyoka anakuita, ha? Elewa kabisa huna mume hapo. Yaani uko na mwenzie na mwenzio, uko na shoga yako. Yaani mzee anaona nyoka hapo anasema Mama Suzi, Mama Suzi. Ukimuuliza kuna nini? Anasema kuna nyoka hapa. Elewa kabisa hapa niko na mwenzangu, sina mume. Mwanaume akiona hatari, wazo la kwanza anaficha familia, alafu anajitokeza kukabiliana na nini, na anajua atatatuaje hiyo hatari. Ndio maana mwanaume, hata kama huna hela, usitie huruma nyumbani kwako, unawakatisha tamaa familia. Hata kama huna kitu, mwambie mke wako mipango ulionayo, ataamini. Lakini sio muda wote unatia nini. Na kanisa halipaswi kutia nini? Huruma. Kanisa lina mamlaka ya Mungu. Lazima ukifika mahali ambapo hapana matumaini, ukiingia wewe hilo bonde la vilio unalivika baraka. Biblia inasema heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu, akipita katika bonde la vilio kulivika baraka. Paswi kuwa na hofu. Wana wa Israeli wale askari na majeshi yote wakisikia tu Goliath anapiga kelele, Biblia inasema walikuwa wote wanajificha kwenye maandaki kumhofia Goliath. Lakini Daudi kijana mdogo zaidi kuliko wao. Ndio maana nasema ukubwa hauko nje, uko ndani yako. Usiangalie hali yako ya nje, angalia hali yako ya ndani. Ndani yako unawaza nini? Ukoje ndani yako? Pale watu wanapokuona wewe ni mnyonge, jiangalie ndani yako. Pale mtu anaposema hautakuja kujenga nyumba, usisikilize maneno yake, rudi ndani yako. Ukiona ndani yako unaamini utajenga nyumba nzuri kuliko ya adui yako, usiogope, utaijenga. Kwa sababu kila kitu chema kimo ndani yako mwenyewe, hakiko nje yako. Ushindi wako uko ndani yako. Listen to me. Watu wanaangalia wanavyoviona, wewe unaangalia visivyoonekana. Ndio tofauti yetu na wao. Biblia inasema yasiyoonekana ni bora kuliko yanayoonekana.
Mimi najua nakokwenda. Kwa hiyo siwezi kutishwa na raia yoyote njiani anayeweza kudharau huduma yangu. So mimi najua baada ya mwaka mmoja nitakuwa wapi. Na nataka niwaambie, Mungu anapokupitisha kwenye njia ya kuzunguka Yeriko, hata mkeo rafiki yangu usimsikilize. Sikilize Mungu, maana mke wako yeye anakuona una upako pale anapokula vizuri. Lakini mambo yakianza kwenda hivi lazima kusingizie. Mimi unaponiona hapa nimesingiziwa mengi na mama yenu, lakini simsikilizi sababu najua nitakapoyapata yale maisha hata sema tena haya. Utakuta sasa nakupenda sana, nakupenda sana. Wanawake wako hivyo. Mke wa Ayubu, wakati Ayubu anazunguka ule mlima wa mateso, alimwambia Ayubu, huyu Mungu wako mimi simuelewi. Kama vipi kufuru ufe? Yaani mpaka anataka nani? Ayubu afe. Biblia haijaweka tu wazi pale. Lazima alikuwa yule mama na mahesabu, mzee akifa yeye afanyaje? Aolewe. Ayubu aligoma kufa. Akasema najua hata pasipo huu mwili nitamuona huyu aliyenipitisha hapa. Kwa hiyo haya mapito unayoyapitia yasikupe shida, rudi ndani yako. Ndani yako kunasemaje? Watu wengi sana wanadharau ndani yao, wanaheshimu nje yao. No! Kila kitu cha maana unachokiona kiko duniani kilitoka ndani ya mtu. Ndani yako kuna nini? Biblia inasema akina Abinadabu walipomwona Daudi amekuja pale kwa Sauli, anasema niruhusuni nimtokee nani Goliath. Walimzuia. Walisema tunaijua tabia yako, umekuja kuangalia vita watu wanapopigana uenjoy, huna uwezo wewe wa kupigana, tunakujua. Na walienda kwa Sauli wakamwambia Sauli, huyu bwana mdogo sisi tunamjua. Kuna watu wanaokufahamu wewe, eh? Wanaweza kuthibitisha wanavyokujua, lakini hakuna anayekujua zaidi ya Mungu. Walisema tunakufahamu. Kwenye maisha mwanangu, jihadhari sana na watu wanaokufahamu. Watu wanaokufahamu hawana mchango wote kwenye maisha yako. Watu wanaokufahamu wanajua ulianguka wapi, umezaliwa wapi, umekuwaje. Hawajui ndani yako, wanajua nje yako. Hawa jamaa walikuwa wanamjua Daudi nje, sio ndani. Na wakamwambia Sauli, huyu kijana tunamfahamu, ni mdogo wetu, ni mnyonge huyu, hana uwezo. Daudi akasema niacheni, naona ndani yangu. Sauli akampa mavazi. Na kilichomfanya Sauli akubali, usidhani alikuwa anatafuta ushindi pale, alikuwa tu amebanwa sana. Akasema basi niruhusu hata muujiza utokee. Akampa Daudi mavazi ya nini? Ya chuma, ili mishale itakayorushwa na adui isimpate. Daudi yale mavazi tu alishindwa kutembea nayo, yalikuwa mazito, hawezi. Akamwambia Sauli, haya mavazi ni mazito, niacheni niende kama ninavyoona ndani yangu. Watu wanaweza kusema wewe umeenda kwenye hiyo imani, umepotoka, umekaribisha umaskini ndani yako, lakini wewe ukiangalia ndani yako unaona upenyo mbele yako. Usiwasikilize wanasema nini. Usiwasikilize wanasema. Mimi nilipokuwa naanza wito wa Injili, ndugu zangu, jamaa zangu na wanaonijua walikataa kabisa mtazamo huo, ila mimi nilikuwa naona ninakokwenda. Nikirudi ndani yangu nilikuwa najiona ni mhubiri mwenye mafanikio makubwa.
Kasema nitahubiri. Nilianza vijijini. Mhubiri yote mzuri lazima aelewe jambo hili. Tunaanza kwenye mazingira magumu. Ile ndo shule yako. Nilikaa pale kijijini, nikawa nafanya vibarua kwa waumini wangu. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya. Au hamjaelewa ninachosema? Nyie mnalalamika leo eti mambo magumu, sijui namna gani. Mimi nimepiga vibarua kwa waumini, yani unaenda kulima shamba la mzee wa kanisa na mshahara nakupa unga. Wakati mwingine nimechoka, sina uwezo tena wa kufanya hiyo kazi, nalazimika kwenda kwenye mahame walikohama watu, waliacha mamiti ya matunda, naokota mapela na kuja natua ndani ya nyumba, ndo nakula na watoto. Wiki nzima mnakula matunda ya kuokota yaliyooza, lakini niko kwenye ile njia iendayo utukufuni. Njia inayokwenda utukufuni sio kila mtu anaielewa, anaielewa mpitaji. Ila nilikuwa naona nakwenda. Leo Mungu amenipa neema, nina amri juu yenu kama watoto wa kiroho. Kwa hiyo sisi tuliteseka kwa ajili yenu ili ninyi mwanze rahisi. Sasa ukiona leo nazungumza habari ya Daudi, naelewa kilichotokea katika ulimwengu wa roho. Mungu akamruhusu Daudi. Sauli akamwambia Daudi, okay, go there. Biblia inasema Daudi alipomuona Goliath, hiyo ndo point yangu, kwamba tatizo linakuwa limetatuliwa kabla halijatokea. Unafahamu wakati Daudi anasema niruhusuni niende, hakuwa anaenda kupigana na Goliath, alikuwa anaenda kumkata kichwa. Daudi hakuiona ngumi hata moja ya Goliath ikitua mwilini mwake katika ulimwengu wa roho. Hakuona mshale unaomlenga, ndio maana alikataa mavazi ya chuma, atamkata kichwa. Biblia inasema aliposimama mbele ya uwanja wa vita, Goliath jitu kubwa refu kuliko hii nyumba, likachungulia likasema, Sauli, umeamua mtu nayepigana na simba, umeamua kunitumia mbwa. Daudi aliposikia maneno hayo akamwambia Goliath, leo mwili wako utakuwa chakula cha ndege wa angani. Kwa nini Daudi anazungumza? Alikuwa anajua atamfikia Goliath akiwa amekufa. Daudi alikuwa anaona katika ulimwengu wa roho tayari Goliath amekufa, na alimwambia nakukata kichwa leo. Biblia inasemaje? Akaingia kwenye kijito akachukua jiwe laini akaliweka kwenye kombeo akaliachia, likamwingilia kwenye paji la uso Goliath akafa. Daudi anafika mahali alipo Goliath, alimkata kichwa, alikuta amesha kufa kama alivyoona katika ulimwengu wa roho. Unapoona changamoto nje zinakuogofya, rudi ndani haraka, uangalie katika ulimwengu ndani yako kutakwambia who are you. Mjanielewa ninachomaanisha? Umeelewa ninachosema? Ndio maana hupasi kusikiliza watu juu ya mambo ya imani. Joshua aliambiwa azunguke ukuta wa Yeriko siku ngapi? Saba. Wenye haraka ya kuiangusha Yeriko walikata tamaa, na pengine walimwambia unazunguka hadi lini? Na wengine labda ndani ya mzunguko ule walikuwa wanasemezana kwamba jamaa ameshindwa vita, anatuzungusha tu hapa ili atafute namna ya kutoka. Kwenye maisha ya kiroho lazima uwe na uwezo kuelewa ramani na muda. Kama hujui muda, Ni saa ngapi Bwana atakutokea? Unaweza ukatoka kabla ya Mungu na unaweza ukajizuru nafsi yako bure, lakini tunaojua kesho panapo majira kama haya, saizi hatusumbuki, tunaisubiri kesho yetu. Sema amen. Uko tayari kusubiri kesho yako? Saa yako inakuja, usiwaogope wanaokusimanga. Mimi wakati fulani nilikuwa nimepanga nyumba, mwenye nyumba alifika mahali alikata tamaa kabisa, akasema, ninavyokuona wewe maisha yako utanisumbua sana, kwa sababu najua hali yako ilivyo. Sasa mimi nakusamehe kodi, kaa tu, huna uwezo wa kulipa. Sasa fine. Lakini moyoni nilikuwa najua, nikamwambia ndugu yangu, mimi nitajenga na sitoki hapa nyumbani kwako kabla sijahamia kwangu. Akasema hapana, najua hautajenga, ila nakusamehe ukae angalau mwaka mmoja wakati najipanga, ili ikiwezekana uhamie kanisani kwako, ukae kanisani. Siku moja Wambea miezi mitatu minne mitano sita, Wambea wakamtumia picha za nyumba yangu ninayoijenga. Akanipigia, naomba unilipe kodi niliyokusamehe. Nikamwambia kwa nini? Akasema, yaani mimi nakusamehe kodi alafu wewe unajenga gorofa. Nikasema wewe ulikuwa unanisamehe kama maskini au ulikuwa unaniheshimu kwa sababu mimi ni tajiri? Ndio maana mlokole upasi kutia nini? Huruma. Mungu hajawahi mbariki mtu kwa kumhurumia. Mungu anambariki mtu shujaa. Ndio maana anasema ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Na ukisoma maandiko anasema tangu ubatizo wa Yohana hadi leo ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini? Wenye nguvu. Wewe baki hapo unatia huruma, utaona wenzako wanafanikiwa. Usijionee huruma hata wakati wa kutoa sadaka. Usijionee nini? Huruma. Kama Ibrahimu alijimaliza akamtoa mtoto wake wa pekee na hana mwingine, akamtoa mchinje. Alafu wewe unajionea huruma. Alafu sadaka yenyewe unayoonea huruma ni nguruwe. Umefuga kitu haramu, halafu unakionea. Alafu unaona nini? Huruma. Piga ngumi jirani yako, mwambie acha hayo mambo. Wenzako wanaswaga ng'ombe, wanatoa sadaka, wewe nguruwe tu umebana sehemu. Keti mwanangu, wewe na amani. Eh? Kuku unamuonea, unaonea huruma kuku. Ha? Uko hapo unaambiwa sadaka 10,000. Eh? Unatia huruma, sina 10,000 na nyumbani una kuku. Ngoja aje mwewe. Kirudi nyumbani unaona kicheche kimepitia wapi? Kwenye banda lako. Kwa sababu na nataka nikwambie magonjwa mengi wanaoyapata watu leo ni kwa sababu ya jeuri yao ya madhabahuni. Kikataa kutoa hapa utampa daktari. Ndio principle ya Mungu. Mungu hataki wewe upate matatizo, ila matatizo unajiletea. Ukikataa kutoa madhabahuni, Mungu hana shida na wewe. Madhabahu ziko nyingi. Utatoa hospitali, utatoa kwa mganga. Sisi tunakwambia tu toa ubarikiwe.
Mganga anasema usipotoa unakufa, si ndio? Ndio maana wanangu, nataka muelewe kwamba ukirudi ndani yako ukajiangalia ulivyo wa thamani, usiwasikilize watu wanasema nini kuhusu wewe, hawakufahamu. Hata baba yako mzazi hakufahamu. Anayekujua ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Jiangalie ndani yako. Nenda nyumbani, waangalie wazazi wako, waambie unarudi utawajengea nyumba. Waambie nakwenda mjini, nikirudi nitajenga nyumba hapa. Hata kama unafanya kazi za ndani, wapigie wazazi wako, waambie Esther alikuwa mtumwa, alikuwa house girl, lakini alipata kibali kwa mfalme. Nitarudi kupajenga mahali palipobomoka. Nitarudi kuwainua na kuwasomesha yatima wa nyumbani kwenu. Umeelewa? Jiamini. Pamoja na kwamba wewe una hali hiyo, jiangalie moyoni, unaona nini ndani yako? Jitamkie vitu vizuri. Yaani kama unaona ukipita mtaani ukaona nyumba nzuri unaitamani, hiyo ni taarifa kwamba una uwezo wa kuijenga. Kama unapita mtaani ukiona gari nzuri linakuvutia, maana yake una uwezo wa kununua gari lako. Kitu ambacho hakiko moyoni mwako huwezi kukipata, lakini kilichoko ndani yako utakipata. Hivi tuko pamoja? Tuko pamoja? Nawaambieni wanangu katika Kristo, usijidharau. Kawaambie ndugu zako, wapigie simu kokote, waambie jamani, niko huku, mjiandae, nakuja kupajenga mahali palipobomoka. Unawaambia babu zako, binamu zako, waambie zaeni watoto, mimi nitasomesha. Mbona hamtaki kusema amina? Au uamini kwamba wewe unaweza kuwa tajiri? Basi tangaza utajiri wako, tangaza ndoto yako, tangaza popote ulipo. Mungu anaanzia hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo ndo anaanza na wewe. Kikubwa angalia picha ulionayo ndani yako. Ukiona mambo mazuri, ukiona wahubiri wakubwa, unahisi kuwa mahali pao, pale ndio mahali pako. Unajua kwa nini wewe umewahi kuwaza kuwa shehe?
Hapana.
Ukimwona shehe anapita huwa unatamani kuwa shehe.
Hapana kabisa.
Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe sio shehe, si ndio? Lakini ukiona manabii wanatembea na upako, ukimwona Elia anatembea na upako, unatamani kile kipawa. Wewe ndio yule pale, wewe ndio yule pale. Kile kinachopiga kelele ndani yako ni cha kwako. Ukiona kitu kinaruka ndani yako, kitu kinashtuka ndani yako. Mariam na Elizabeth walipokutana, Biblia inasema vitoto viliruka wapi? Tumboni. Kwa sababu ndani ya Elizabeth alikuwepo Yohana Mbatizaji na ndani ya Mariam alikuwepo Bwana Yesu. Vitoto vinajuana. Vilipo mama zao walipokutana, Yohana akacheza tumboni kumwona Yesu ndani ya Mariam. Ukiona kitu fulani kinacheza ndani yako, nabii anapoongea, Unasikia msisimko, unasikia kuamka kutoka ulipo, unasikia kuamini. Elewa ndani yako kipo kitu kizuri, kipo kitu kizuri. Kila mtu aamini kwamba ndani yake kuna kitu chema. Wangapi wanasikia kitu kinaruka ndani nikihubiri? Una kitu chema ndani yako. Piga kelele, sema amen. Wangapi wanasikia wanaweza kujenga nyumba ninapohubiri? Una nyumba nzuri ndani yako, pokea. Haleluya! Unaona hawa wanaoleta sadaka, kuna kitu kimecheza ndani yao, kuna kitu kimewaka ndani yao, kuna kitu kimewaka. Mwanangu, nendeni mkapate kila kitu mnachokihitaji. Thank you Jesus. Sasa tulieni, tulieni, tulieni. Ukichukua mafuta ya taa, okay. Petroli wangapi wanaijua? Petroli ni maarufu eh? Haya, ukichukua petroli alafu ukaikutanisha na moto wa kiberiti, nini kinatokea? Kunatokea mlipuko, si ndio? Kinawaka, si ndio? Sasa ndani yako Mungu ameweka utajiri, ameweka uponyaji, ameweka baraka, ameweka kila kitu. Zimetulia kama petroli, zinasubiri kiberiti. Mimi leo nitawasha kiberiti, na nikiwasha utatokea mlipuko. Sema mlipuko. Mlipuko wa miujiza, mlipuko wa baraka, mlipuko wa ushindi. Pokea mlipuko! Pokea mlipuko! Kama ndani yako ulikuwa na ndoto ya kujenga nyumba, miaka nenda rudi na hujajenga, na wazazi wako hawajajenga, ndugu zako hawajajenga, nazungusha hiyo nyumba na ileta kwako kama mlipuko, mlipuko, mlipuko. Pokea! Nenda ukajenge, nenda ukajenge, nenda ukajenge, nenda ukajenge nyumba yako, nenda upate uponyaji, nenda upate afya yako, nenda ukazae baraka. Pokea hiyo neema, pokea hayo mafanikio. Wote tusimame mahali mlipo. Simama tu, usije mbele kwanza. Simama, usije mbele kwanza. Inua mikono yako miwili juu. Weka, weka mliofika, weka kabisa. Wangapi wanaamini mlipuko? Hebu sema mlipuko. Sema tena mlipuko. Inua mikono yako juu. My Lord, my God. Ninawabariki wanaoinua zaidi. Tunainua zaidi mikono yetu, maana ni wakati ambao Mungu anaenda kufanya kitu. Thank you Jesus. Tayari ndani yako yale mafuta yanachemka, kwamba hawatakataliwa, watakubaliwa, kwamba hawataonewa tena, na kwamba hakuna mchawi atakayefanikiwa kudhuru maisha yao tena. Mtumishi wako natabiri baraka, natabiri upako wa mafanikio, natabiri nguvu ya ushindi juu ya maisha yao. Natangaza kila mahali zilipokuwa zinakaa nguvu za giza ndani yako, kila mahali magonjwa yalipokuwa yamekaa ndani yako, paguswe na moto ulao, paguswe na moto ulao kwa jina la Yesu. Wewe pepo, wewe magonjwa, wewe laana, wewe kukataliwa.
Mtu huyo waleteni kwangu sasa. Toka nje ya nafsi yake, ninafungua, maana nimeona roho za umaskini, nimeona mapepo, umetupiwa mapepo ya umaskini, mapepo ya magonjwa, mapepo ya kuachwa, kila majini. Watendakazi wabebeni watu hao mwalete kwangu. Natangaza upako, natangaza kukombolewa. Ninakuamuru wewe mchawi, toka nje ya huyo mama, toka nje ya huyo mwanamke, toka nje ya huyo binti, toka nje ya huyo kijana, mwachie, achia nyota yake. Umekuwa unatafuta pesa muda mrefu upati, na unazopata zinayeyuka. Kuna watu waliweka chuma ulete kwenye mikono yako, na wakamata na wakamata, nakamata huyo mchawi, nakamata huyo mchawi, akuachie. Mchawi aliyekutumia jini la chuma ulete, mchawi aliyekamata wanaume wawe na roho ya kukataliwa, wasiwe na mafanikio. Wewe mchawi, achia uchumi, achia ndoa, achia biashara. Moto uje juu yako, moto uje juu yako, moto uje juu yako, moto uje juu yako, kwa jina la Yesu. Natamka moto, natamka moto, natamka moto, natamka moto, natamka moto, natamka moto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. No, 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 no. Rabababababababa. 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 Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naona moto, naona moto, naona moto. Waleteni hapa kwangu, waleteni hapa kwangu, waleteni hapa kwangu. Iko nguvu inatembea. Moto, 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 moto tembee. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Unawaka kwenye biashara, unawaka shambani, unawaka kwenye nyumba yako, unawaka kwenye ndoa. Moto unawaka kwa watoto, moto unawaka tumboni, unawaka miguuni, unawaka kwenye kichwa, unawaka kifuani, unawaka kwenye moyo, kila mahali moto, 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 moto wake, moto wake, moto wake na uzima utokee, moto wake na uzima utokee, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto unawaka kila mahali, unawaka kila mahali, unawaka. Hapata bakia ugonjwa, hapata bakia uvimbe ndani yako, hapata bakia uharibifu ndani yako. Ninaona uzima, ninaona uzima, ninaona uzima kwa jina kuu la Yesu. Umepona kuanzia leo, umebarikiwa kuanzia leo. Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, nimebarikiwa, nimefanikiwa kuanzia leo. Mateso yote yameondolewa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila laana imevunjika kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba manabii wasimamisheni hao watu waliolala mbele, wasimamisheni. Ninaomba wasimamisheni watu waliolala mbele, na wasimame hapa hapa mbele, wasimame hapa hapa mbele. Kuna jambo linaenda kutokea. Roho Mtakatifu anaenda kuondoa kila uharibifu. Jesus Lord, Jesus Lord, thank you. Rabo sakatabo seke. Naomba sasa taratibu kabisa, mkiwa mnauangalia vizuri huo waya, msikanyage nyaya za umeme. Taratibu kabisa, kila mtu aache kiti chake aje mbele hapa.
Siku yetu ya mwisho, angalia usikanyage waya huo uliopita chini. Sogea mbele zaidi hadi kwenye mpaka hapa wa madhabahu, usivuke madhabahu. Rabosakataboseketeporibakai rabosakatapopoporibabai. Inua mikono yako kuonyesha kwamba umesalenda mbele za Bwana. Inua mikono yako kuonyesha kwamba umesalenda mbele za Bwana. Inua mikono yako kuonyesha kwamba umesalenda mbele za Bwana. Mtazamaji unayetutazama kwa njia ya TV, unaona watu wote hawa wako mbele ya madhabahu. Na wewe hapo ulipo nyumbani kwako, weka mkono wako kifuani hapo nyumbani. Wakati sisi tumeinua mikono juu, wewe uweke mkono wako kifuani. Nina hakika tunatazamwa na maelfu ya watu kote duniani. Na hapa mbele katika madhabahu hii Jumapili ya leo, tunao maelfu ya watu wanaofuatilia ibada hii. Kwa pamoja tuinue mikono yetu juu na kamera ziweze kuionyesha dunia kwamba tumekusanyika hapa kwa sababu Mungu ana jambo la kufanya. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wameinua mikono juu, na watazamaji na wasikilizaji wameweka mikono yao kwenye vifua wakiliamini hili neno ninalotabiri. Basi natangaza kuanzia leo ya kwamba kila aliyeinua mkono, uponyaji uingie ndani yake, pasiwepo mateso wala laana tena kwenye maisha yako. Watoto wako na nyumba yako wakombolewe kwa jina la Yesu. Nyumba yako na watoto wako hawatalogwa tena na wachawi. Ninaona ulinzi unakwenda kutembea kwenye kila nyumba na kila kaya. Madhabahu hii inajibu maombi yako leo. Hautakufa bali utaishi. Na ile roho ya Mungu leo naiachilia juu yako. Inua mikono, tunapokea roho. Na hesabu mara sita, na mara ya saba nguvu itashuka kutoka juu. Wengi watadondoka chini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Power! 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 Kwa jina la Yesu, pokeeni hiyo neema, pokeeni huo upako, pokeeni hiyo nguvu, pokeeni huo uwezo. Yesu yuko pamoja na ninyi. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Tunakwenda mara tatu, tunapokea nguvu mara tatu. Inuka tena, inua mikono, inakuja juu yako wewe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Power! Power! Power!
Power.
Power!
Power.
Rabo sekete poribaba. Wainue mara ya tatu. Mara ya tatu kutakuwa na nguvu kubwa zaidi, na hiyo nguvu ikiingia ndani yako utasimama na upako wa kinabii.